In questa giornata mondiale dei poveri, la parola di Gesù è un monito forte a rompere quella sordità interiore che tutti noi abbiamo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, siku ya maskini duniani ni matunda ya maadhimisho ya mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu inayoadhimishwa Jumapili ya 33 ya kila mwaka wa Kanisa, na kwa mara ya kwanza siku hii iliadhimishwa kunako mwaka 2017.
Katika Dominika hii tunaadhimisha pia siku ya masikini duniani, na mwaka huu tunafikia siku ya sita ya masikini duniani, ambapo Baba Mtakatifu Francisko ameianzisha ili kuupatia ulimwengu tafakari pana juu ya dhana ya umaskini katika maisha ya mwanadamu. Kwa mwaka huu, kauli mbiu inayoongoza siku hii ya maskini duniani inaongozwa na maneno yanayosema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri katika umaskini wake. Baba Mtakatifu anachambua jinsi UVIKO-19 ulivyosababisha ongezeko la maskini duniani, vita nayo inavyoendelea kuwatumbukiza watu katika janga la umaskini, na kwamba umaskini wa Kristo uwawajibishe waamini kushirikiana na kushikamana katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, kama kielelezo cha tunu msingi zinazosimikwa katika mshikamano, kielelezo cha imani inayomwilishwa katika matendo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika mahubiri yake Dominika ya 33 ya mwaka C wa Kanisa, siku ya sita ya maskini duniani, ameielekeza tafakari yake kuhusu mang'amuzi ya mambo ya nyakati za mwisho, ili waamini wasije wakadanganyika, wayaangalie mambo yote kwa jicho la imani na kwa subira wataziponya nafsi zao. Hii ni fursa ya kutolea ushuhuda wa matendo mema katika maisha. Siku ya sita ya maskini duniani ni muda mwafaka wa kuganga na kuponya, kusikiliza na kujibu kilio cha maskini. Huu ni mwaliko kwa waamini kujizatiti kikamilifu ili wasije wakadanganyika. Hekalu la Yerusalemu lilikuwa ni utambulisho wa Waisraeli, mahali pa sala na sadaka kwa kutambua uwepo angavu wa Mwenyezi Mungu, na lilipambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu. Lakini watu walishangazwa sana na Kristo Yesu alipowaambia kwamba yote haya yatapita. Jambo la msingi ni kuwa na mang'amuzi kwa maisha ya sasa, ili wabaki kuwa ni wanafunzi waaminifu wa Injili ya Kristo Yesu hata katika matatizo na changamoto mbalimbali wanazoweza kukabiliana nazo katika safari ya maisha. Kristo Yesu anawaonya wafuasi wake wasije wakadanganyika, kwa sababu kutakuwepo na manabii wengi wa uongo, manabii uchwara, lakini wasiwafuate hao. Huu ni mwaliko wa kuiangalia matukio mbalimbali ya dunia kwa mwanga na jicho la imani, kinyume kabisa cha vitisho vinavyoweza kutolewa na manabii uchwara, wapiga ramli na watabiri wa nyota. Kama waamini wasikubali kutwishwa mzigo wa woga na wasiwasi, bali watambue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wao wa daima, na wajitahidi kusoma matukio ya dunia kwa jicho la imani, kwani licha ya matukio yote haya kutukia na kuutikisa uso wa dunia, lakini huo bado si mwisho wa dunia. Wasikate wala kukatishwa tamaa hata pale wanapokumbana na hali tete katika maisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa ufufuko na matumaini. Daima anawaangalia waja wake kwa jicho la matumaini, tayari kuwainua pale walipoteleza na pale walipoanguka, ili kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Matukio kama haya, anasema Baba Mtakatifu Francisko, ni fursa kwa waamini kujikita katika kutenda mema, hata kama tukio lenyewe lilikuwa na mwelekeo hasi. Changamoto za maisha ziwe ni fursa kwa waamini kupiga moyo konde na kusonga mbele kwa usalama na kujiamini zaidi. Kristo Yesu anawaangalisha wafuasi wake kwamba pale wanapoona matukio ya vita na fitina, matetemeko makubwa ya ardhi, njaa na magonjwa ya milipuko, mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni, ni fursa ya kutangaza na kushuhudia tunu msingi za kiinjili. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema hata leo hii ulimwengu mambo leo unaendelea kukumbana na vita, ukosefu wa haki, dhuluma na nyanyaso, athari za mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na janga la ugonjwa wa virusi vya korona, yaani UVIKO-19, ambalo limeacha madhara makubwa katika maisha ya watu wengi duniani, kimwili na kisaikolojia, kiuchumi na kijamii.
Vita ni kati ya vyanzo vikuu vya umaskini duniani kiasi cha kupandikiza sumu ya chuki na uhasama kati ya watu. Leo hii walimwengu wanashuhudia vita kuu ya tatu ya dunia inayopiganwa vipande vipande. Baa la njaa na utapiamlo wa kutisha, ujinga na umaskini vinasahauliwa, na matokeo yake ni wakuu wa mataifa kuongeza bajeti katika manunuzi ya silaha ili kuendeleza utamaduni wa kifo. Kuna wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia wanaotafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi. Ni watu wanaotafuta pia fursa za ajira bila matumaini. Siku ya maskini duniani ni fursa ya kusikiliza na kujibu kilio cha maskini wa hali na kipato kwa kuwaonyesha mshikamano wa udugu wa upendo. Kristo Yesu anawataka wafuasi wake kuwa makini ili wasidanganyike na manabii wa uongo, manabii uchwara wanaotaka kujimwambafai ndani ya jamii kwa kupandikiza vitisho, kwa kuendelea kufaidika na ujinga wa waamini. Hawa ni manabii wanaotangaza utajiri wa chap chapu, mafanikio kama maji kwa gilasi, na kwamba maskini katika ulimwengu mamboleo hawana chao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema siku ya maskini duniani ni fursa ya kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili inayosimikwa katika ukarimu, udugu wa kibinadamu, ujasiri wa kusimama kidete, kulinda, kutetea na kudumisha utu, haki msingi za binadamu, ustawi na maendeleo ya wote, kwa kushirikiana na kushikamana na maskini pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Ni wajibu wa waamini kupambana kufa na kupona ili kuipatia historia uso na mwelekeo mpya zaidi kwa kujiaminisha katika tunza na ulinzi wa Mwenyezi Mungu ambaye anawapenda na wajali na kuwalinda wakati wote. Waamini wajenge na kudumisha mahusiano na mafungamano ya urafiki wa kijamii. Watambue kwamba wao kimsingi ni hekalu la fumbo la Utatu Mtakatifu. Uso wa Kristo Yesu unaendelea kujifunua katika historia ya maskini, mateso na madonda yao yanayopaswa kugangwa na kuponywa kwa mafuta ya huruma ya Mungu na divai ya upendo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mahubiri yaliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya sita ya maskini duniani ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padri Richard Mjigwa.
Dunia inahangaika, jamani, dunia inawayawaya, watu tunauana kwa sababu ya vyeo, watu tunauana kwa sababu ya mali. Dalili zaonyesha ni nyakati za mwisho, tukimbilie wapi? Bwana, tunakuja kwako.